Hivi unajua kabisa mtu unakaa na dada yako na anakutegemea we kwenye kila kitu, unaondoka, umwachie hela ya kula, umwachie chochote. Eh? Mi namfanyia kazi ngapi hapa, nguo zake namfulia, nampikia chakula, yeye kuniachia hela leo anaona shida. Ananiona mi kama mzigo. Sasa subiri, kama ananiona mi mzigo nitamfurahisha. Mtu akishajua unamtegemea basi ndo anakuendesha na kufanyia kusudi uonekane kama ombaomba tena, naomba naomba naomba, ni pungasese. Naona kama nitafungua mdomo wangu mimi kumwambia.
Jamani, jamani. Dada vepe, yaani tangu natokea kule na kusikia unabweka we, tangu natoka kwenye kichochoro kule unabweka, unabweka nini? Vepe monile hii.
Hivi mimi nani yako wewe?
Si Waarabu wa Pemba tunajuana kwa vilemba. Nikuulize kwanza, umeshajilimbwasa chai?
Najilimbwa chai umeniachia hela wewe hapa. Umeondoka wewe na miguu yako hapa, hata kusema nimwachie dadangu hela ya kula a. Yaani hata kuniwaza uniwazi. Mimi ninavyohangaika na wewe ila ushoga nionaga mimi mjinga. Ukiona nguo zako chafu, dada kitutu, nifulie nguo zangu. Lakini wewe unaniona mimi mjinga, uniachie hela ya kula unaondoka mkavu mkavu. Nashukuru.
Yaani nilikuwa najua tu hayo makasiriko yote, njaa hiyo, hujajilimbwasa. Emchukua bwana, nakwambia mimi jana nilipata mchati huo ndio nilienda kulala naye. Muhindi nakwambia alikuwa ananiongelea Kihindi, Muhindi anakula pilipili yule. Nilikuwa namshangaa kwanza Kihindi chenyewe sijui mahidiha. Basi alikuwa akilia nalia naye, alikuwa akicheka nacheka naye. Lakini ili mradi kanipa maokoto, dada yangu, chukua maokoto hayo kajilimbwase kwanza chai. Shika basi kwanza mimi niingie ndani hapa.
Pungasese.
Alafu kwanza nimekuachia oda ya chips hapo, uende hapo kwa Mbappe ukachukue chips zako.
Boxing da. Hii boxing da nanunua nini mimi? Yaani umeondoka hapa kuanzia asubuhi saa 7 unanipa mimi shilingi 1000. Hii shilingi 1000 nanunua nini? Hivi kama wewe ungepewa hii 1000 saizi, haya chukua hapo pungasese hela hiyo, nenda gengeni pale. Unanunua nini na nini hiyo hela? Pale gengeni hiyo inatosha nini hii? Ununue nyanya, ununue kitunguu. Unanijua napenda mabamia na manyanya chungu kuyavuruga na pilipili. Hii hela inatosha nini?
Sasa ya nini kujitia mwalimu mkuu wakati kilanja? Kutinduliwa nitinduliwe mimi, niende kwa nikafirigiswe, alafu maokoto utake wewe. We kuweza. Jamani, yaani nimekupa buku bado uridhiki utosheki. We dadangu wewe mtu kitu sana wewe. Mimi nakujua wewe mtu kitu. Bado nimekupa buku bado hauridhiki. Basi ungeenda kutinduana wewe, kwa wewe mchati ungeenda kutinduana wewe.
Unanikosea adabu eh? Unanivunjia heshima, unanipanda kichwani pungasese. Unanipanda kichwani punga. Wewe unaniambia mimi ningeenda kutinduliwa hiyo shughuli yangu mimi wewe? Hiyo si ndio kazi uloichagua wewe? Kama kazi uloichagua endelea nayo, mimi nataka nile hapa. Na yaani ujisikia hata aibu. Dada yako damu kubwa mtaani kote huko wanajua dada yake Pungasese akirudi asubuhi yule Pungasese anamletea mahela, anamletea machipsi, anamletea makuku. Boxing da.
Kwanza unavoidharau ya buku, kama wewe ukienda kutinduana huko unanipa hata shilingi 10 yako. Vya kungu viliwe na vya mwali viliwe. Vya kwako wewe mchoyo kama nini? Sio unataka vya mwali afu vya kwako wewe vya kungwi unavitia kwa pani. Dada, kama hiyo buku hautosheki nirudishie buku yangu. Hiyo hela nilokupa ndio nilokuwa nayo. Kama hutaki nipe hela yangu. Wewe usiletee kwa kwamba mimi. Nikafiligiswe alafu nirudi hapa tena unaweza kunikala ujuju kama nipo jaba ukweni. Hiyo buku kama hutaki nipe hela yangu.
Toa mkono wako. Toka lini ukaona mimi narudisha hela leo ikawa ya pili? Mpumbavu wewe. Leo ndo mwanzo na mwisho kunipa buku mimi sio mjinga.
Kacheze unapochezaga huko. Nyao nyosonyo. Kumbe buku yangu ulikuwa unaitaka. Hey, unajishaua staki nataka.
Nani aitake?
Utalala njaa, kajilimbwase chai. Kwa nini inuka hapo kajilimbwase chai?
Kaoge. Na sijui utaacha lini uhuni wewe. Mimi hela kweli napokea, lakini tabia ya wanaume huyu.
Pungasese. Punga.
Hivi mbona unapenda kunidhalilisha wewe? Nimeshakutambulisha na nikakwambia kabisa huyu ni shemeji yako usitembee naye. Lakini mtoto alivyokuwa fuska kahaba mshenzi wewe ulokosa adabu umeenda kutembea na yule mwanaume.
Sasa jaja, bwana yule kaingia pale baa, kanunua pombe kama zote na akitumia anatumia dola dola. Malaya kama wote pale anamshangilia. Watu wote walikuwa wanamdangia. Mimi nataja kumdangia, eti nianze kuogopa mwanaume huyu, dada yangu alipita naye na mimi nisipite naye. Ukitaka kazi ya bandari usiogope unizameli. Mimi nilipita naye dada. Mwanaume anatumia dola dola tu wewe kuweza.
Wewe ufu mbona kama unalana? Kwa hiyo kama anatumia dola dola ndio wewe uende ukatembea naye, na mimi unajua kabisa nimetembea naye. Hiyo laana wewe mtoto, hiyo laana.
Hasidi wewe unanionea wivu kisa umesikia nimepewa dola 500, roho inakufurukuta. Kwa taarifa yako unikute hata ugeuke farasi. Unikute hata ugeuke farasi.
Subiri kwanza, dola 100 ngapi?
Unaongea na mimi, unaongea na simu?
Sasa vitu kama hivyo sio vya kuongea masauti makubwa kama haya.
Nakuuliza, unaongea na mimi, unaongea na simu?
Sikiliza mdogo wangu, dola 500 ziko wapi?
Nyosonyo. Hey, kumbe hapo dola 500 yangu unaitamani.
Hebu leta hizo hela kwanza tukachenchi.
Sasa mimi nakwambia dada yangu, tu mchuna yule mwanaume, we mchune huku mimi namchuna huku, we mchune huku mimi namchuna huku. Haina haja kupeana makasiriko, kukasirikiana, kugombana. Shika kwanza hili.
Riski yako ndefu yule bwana mimi hajawahi kunipa dola, we kiboko.
Shika dola 100 hiyo. Kachambe koo. Punguza makasiriko.
Mdogo wangu. Ah! Punga!
Jamani pesa.
Umeweza!
Saizi unacheka, meno 32 yote nje.
Umeweza tena. Ai mama.
Ubabaifu tu na lolote, mbabaifu mkubwa kisa umeona dola 100. Sasa wewe dada nenda katinduana naye we mchati. Tumekubaliana atakupa 100,000. Ikiwezekana kamnogeshe we, kampe mabanda wani huko kamchanganye. Ikiwezekana asikupe 100,000, akupe 200,000.
Yaani wala usiwaze ndugu yangu, mimi ndo wa kwanza kuliona jua, na hivi ninavyokuambia ninaenda huku, habari utaipata, habari unayo, ninakuja na miela.
Na mimi nilikuwa nakwambia dadangu tusigombanie madanga, riski kugawana. Unaona nimelipata danga nimekupa.
Tulia.
Riski kugawana.
Chocolate utakula?
Usisahau na chips vumbi.
Utakula kuku?
Chips vumbi muhimu.
Usijali.
Aya, kamnogesha usisahau kumpa mabanda uani.
Kwambia ndugu yangu, sisi tumezaliwa kwenye familia ya nyota iko juu juu, tumezaliwa kwenye familia ya neema baraka tele. Yule bwana kanitumia 600,000 taslim ya Kitanzania kwenye simu yangu. Hivi ninavyokuambia muamala unasoma. Songesha wa mezani wamenikomoa, wamekata 20,000 yao, mzigo bado upo juu juu.
Wacha we, basi mambo ya kwa ushahidi, hebu nione.
Mzigo bado uko juu juu, unapumua udugu wangu. Mambo ya songesha hayo. Si wazi.
Mtu na manyota yako mjini mjini.
Si wazi punga, si wazi.
Mtu na video zako zilizovuja mjini mjini.
Ala. Niko pambe vipi?
Na naona mwenyewe uko pambe, nani huyu?
Nimependa. Uwe punga sese. Jamani usi mimi picha zangu mbona, jamani mbona sio picha zangu za utupu?
Unauliza unalotwitwi. Sasa basi, ile lilikuwa ni dili. Yule bwana nilishaongea naye. Tulimwambia bwana na dada yangu hapa. Dada yangu anajifanya yeye zipe zipe. Mkomeshe. Tinduana naye alafu mrekodi video za utupu. Video zako za utupu ndio hizo kashanitumia, nimeshamlipa na ukisema fyoko tu namtumia Mange Kimambi, hizi video zinaanza kuvuja mtandaoni, tuanza kuzisambaza hivi.
Haya, kwa kosa gani labda nililolifanya?
Kwa kosa gani? We mtu kitu ndani hapa unanihangaisha we, unaninyanyasa, nikirudi na maokoto huko nimetoka kudanga, maokoto yangu unayataka. Sasa nimekukomesha. Mimi najua kwa kunywa mambo mjini mjini hapa.
Sasa we punga sese, kama nimekukosea ungeniambia Dakitutu mimi umenikosea, lakini sio kunifanyia mambo hayo. Mtu ananichukua video zangu za mwili wangu sijavaa, lakini emleta.
Mbwai mbwai, ushenzi na upenda uzungu na umudu. Wewe utulie, ukae tako moja moja. Sasa sikiliza. Umo ndani kuanzia leo mimi nitakuwa nakupelekesha. Kila ninachokuambia inabidi ufuate. Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Wewe kunja uso tu. Kunja uso alafu ukimaliza weka kwenye mifuko ya suruali huko. Sasa basi, nimekwambia kuanzia leo inabidi ufuate masharti yangu. Ninachokitaka ndio uchokifanye. Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa bosi.
Na ukipinga ukisema fyoko tu nakupost.
Sasa udugu wangu hizo picha za utupu.
Na chafua hali ya hewa.
Sasa unajizalilisha mwenyewe, mi dada yako unanipostije mtu sijavaa?
Na kuzalisha kitumbua cha kwangu, kitumbua cha kwako. Nani alikuwa anatinduana pale? Kimeonekana kila kitu mpaka mabanda ya uani mama. Sasa ukae kwa kutulia. Jana ulinunua nguo mpya zile. Ingia ndani. Jana nimekuona amenunua kile kitaiti na kijola kile kinampasua mpaka hapa. Kanchukulie, nataka nivae. Sasa nataka nitoke ndio kwa shughuli yangu, maana mkuja kuna vigoma, baadaye na mtoko wangu na daga langu nataka katinduane nalo. Iko kitaiti nitatoka nacho jioni ile. Twende kanipe kijola sasa hizi chenye mpasuo niende kwenye vigoma. Mambo wezele wezele.
Punga sese, mi dada yako lakini.
Unaongea na mimi, unaongea na simu. Usitie huruma hapo kama twende bwana wewe ukanipe iko kijola.
Sikiliza sasa jambo la kuzungumza taratibu.
Usitie huruma kama ngamia kaelekea kibla, twende ukanipe. Nimechoka, mwili unaniuma wote hapa, mwili wote naona wa mchungu, mwili wote unawaka moto. Dada Kitutu! Dada Kitutu! We Kitutu!
Hey!
We! Sasa mimi nakuita muda wote unisikii jamani au? Utafikiri tunaishi gorofani wakati tunaishi chumba kimoja hapa, nikikuta unanisikia.
Kwa hiyo ukiita sauti moja tu mimi nitoke nje.
Haya, nilichokuitia sio hicho. Nilichokuitia kisikilize. Ukasirike, utajua mwenyewe. Lakini mimi hapa nimekuita na jambo langu moja. Hapa nakwambia mwili unaniuma hatari, nimechoka, mwili unaniuma, mwili unaniwaka moto. Nimetoka kutindwa na mchati wangu kwa mchati ana show hatari. Mchati ule ana show ya moto.
Viungo vinaniuma yani hapa mgongo wote unawaka moto, kiuno nataka unikande kande kidogo uninyoshe nyoshe. Maana hata sijisikii vizuri hapa.
Nikunyoshe nyoshe.
Yaani nyoshe. Hivyo ndo unanikanda. Nikande vizuri na kuposti sasa hivi hapa. Sasa hivi video zako za utupu nazisambaza. Ninyoshe vizuri. Yaani mwili unaniuma huko kwenye mabega, nikande kande vizuri. Na kuposti. Na kuposti, usinifanye vibaya. Usinifanye massage vibaya, na kuposti. Mkono huu fanya kama unavuta kwa nyuma hivi. Taratibu bwana. Mimi bosi wako, mimi ndio mama yako nakuweka mjini mjini hapa. Na huu utanivunja bwana wewe. Sasa nisikilize. Kuna mchati huyo nilienda kutinduana naye mchati wangu, huyo alonchosha huyo, sasa kaka yake. Kwa hiyo shemeji yangu mimi namuita. Amekupenda, nilimuonyesha picha yako, nenda ukatinduana naye. Yuko Ndevu Baa, nishazungumza naye kila kitu. Wewe nenda pale Ndevu Baa ukazungumza naye, utaenda kutinduana naye.
Mie hela tu hapa, hamna shida.
Unaniomba hela mama yako? Mimi ndio nakuweka mjini hapa. Mimi nishachukua makoto, kila kitu nishakichukua. Wewe kipeleke tu ndo kinyashi.
Sawa, unachukuaje hela wakati mimi ndo naenda kutumika?
Kipeleke kinyashi, mimi sina mama yako. Sasa wewe unataka kunibishia na kuposti.
Yuko wapi? Nipe hiyo namba.
Na posti hizo video zako za utupu.
Yupo wapi?
Nimekwambia yuko Ndevu Baa pale, wewe nenda na kutumia nini hapa, na kutumia namba zake kwenye message. Nishachukua laki na nusu ya watu. Yaani ukibisha tunakuposti. Sema fyoko.
Nauli. Nauli.
Nauli nini wakati nimekwambia yuko Ndevu Baa tu hapo?
Sasa ndo nitembee kwa mguu jua lote hili jamani.
Mimi nishakula hela yako. Kama hutaki na kuposti.
Naenda.
Na post video zako za utupu. Unaposema unaenda inuka, kipeleke kwa kishuzi, kipeleke kwa kinyashi.
Naenda.
Mtu akashanipigia simu kwa anasema na upwiru, unasubiri nini? Na kuposti sasa hivi.
Sasa hizo alafu habari ya kulikuwa unashikashika simu zitajiposti, bahati mbaya tutakuja kugombana, nitakuua mimi nakwambia.
Nenda bwana kipeleke huko. We, sema fyoko na kuposti. Yaani mbona utanyoka tu ndani humo? Ulikuwa unaniendesha sana mtu kitu wewe usiokuwa na fadhila. Hey, kipeleke iko. Sasa mbona arudi kwa kutinduana wakati mchati kashaniambia kashamalizana naye kila kitu. Muda wote tangu aende huko mimi namsubiri hapa aniambie kama shemeji yangu jambo lipo au hakuna jambo.
Urugu wangu. Kwema.
Ulipata mchati mwingine?
Ah, huyo huyo tu, lakini da nimechoka hatari. Yaani hapa niko hoi, nataka tu nikapumzike.
Mbona mimi kaniambia wameachana naye muda mrefu.
Eh?
Kaniambia kaachana naye muda mrefu, basi haina haja usishangae. Kuna kazi nyingine hapo ya ndani hapo. Nimekuwekea kabisa pale vinguo vyangu vya ndani. Nataka uvifue, kimechafuka kile katikati pale, nataka kisugue kitakate.
Wewe sasa dharau zimekuzidi. Mimi nikufulie nguo ya ndani wewe. Unavyojua kukankanyalisha ile nguo ya ndani inakuwa imegina namna hii nganganga, mimi nikakufulie. Wewe sina muda huo mimi, alafu nimechoka sana.
Unaongea na mimi, unaongea na simu?
Naongea na wewe punga sose, punga soso, punga siesie, punga la mapunga.
Na kuposti.
Sikiliza.
Ah, na kuposti. Na kuposti sasa hivi.
Alafu sikiliza. Punga sasa hivi unajua nina uwezo wa kukushtaki.
Na hizi video zako za utupu naziposti.
Unajua nina uwezo wa kukushtaki wewe.
Unistaki wapi? Siogopi dudu wala mende. Yaani mimi siogopi chochote, nakwambia ukinipeleka polisi monile jioni ile nimetoka. Wote wananijua mimi hapo kituo cha kati hapo. Wananijua wote. Utanipeleka wapi? Na kuposti.
Kwa hiyo unamposti nani?
Unaenda kufua zile nguo zangu za ndani uende kuzifua.
Ziko wapi?
Nimekwambia zipo pale juu ya sofa.
Twende ukanionyeshe.
Kafue bwana.
Twende! Unajua unanipa hasira wewe. Twende.
Na kuposti. Usinihangaishe na kuposti. Sasa ngoja nikuposti.
Naenda kufua.
Kafue mshenzi mshenzinyo wewe. Unanihangaisha mimi mama yako nakuweka mjini mjini hapa. Wewe unaleta fyoko fyoko kati na video zako za utupu. Tena usinishike wewe. Usiendelee kunichanganya, usinivuruge. Pungasese. Punga. Mbona hujaniwekea maji ya kuoga na nimwambia niwekee maji ya kuoga hapa apeleke chooni? We kitutu we. Jalia.
Jamani, jamani, nimechoka kila saa kitutu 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 kitu gani?
Muda wangu wa kuoga, njoo kwanza nje hapa. Muda wangu wa kwenda kuoga huu. Yaani mtu kama vile hujui majukumu yako.
Sasa kama muda wako wa kwenda kuoga mimi.
Muda wangu wa kwenda kuoga, beba maji hayo nipelekee chooni.
Wewe una kichaa wewe. Yaani mimi nikubebe maji nikupelekee chooni. Hivi kwanza kwa nini uniendeshe? Mbona unaniendesha sana kama umenizaa wewe? Alafu ifikie mahala ukae ukijua punga sese. Mimi ni kama mama yako. Yaani sio dada tu, ni mama.
Wewe sio mama yangu, mimi ndio mama yako, mimi ndio ninayekuweka mjini mjini hapa. Mimi sitakupigisha na kelele na wewe. Naingia ndani nachukua simu sasa hivi na post video zako za utupu.
Wewe
Unabeba maji au bebi?
Nikipiga ziwa langu chini nakupa laana.
Shuka chini hapo unibebe nipeleke chooni niende nikaoge na ubebe maji yangu hapo.
Nilishakubeba ukiwa bado mdogo, nikakupelekea maji ukiwa bado mdogo, sasa hivi umekuwa usiniendeshe. Unaniendesha kwa sababu gani wewe?
Nikuendesha mimi dereva, mimi dereva malori, mimi dereva boda boda.
Yaani nimekuwa situlii.
Sasa basi, hizo fyoko fyoko zako ndo nilikuwa nazitaka.
Nikifanya hivi. Sawa.
Endelea hivyo hivyo.
Sawa.
Utaipata habari ya mjini.
Sawa.
Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikufukunyuze mambo.
Hello. Ukaniendesha hivyo kisa. Uniendeshe hivyo kisa na nakwambiaje wewe pungasese wewe nisikilize. Kama mi dada yako kweli nimetoka ukatoka, fanya unachoweza kukifanya nakwambia. Nikienda huku nimerudi huku umenituma huku wa mama Jojo haziishi. Kwenda.
Endelea.
Halo. Najua tu shogangu, yaani wewe ukinipigia ujue unataka kunialika harusi. Connection? Connection ya nani? Ya kwangu mimi? Usinitanie wewe Samira wewe. Nani kaposti? Pungasese? Ngoja kwanza.
Hehe.
Hivi mtoto unanitafuta nini wewe?
Kulala biko kwa mkata tumzuka.
Wewe unanitafuta nini mimi pungasese?
Yaani umejua kutrend shogile. Kila page ya umbea imekuposti. Umeona ulivyojua kutrend?
Na kwa nini univue nguo? Kwa nini uniposti picha zangu za utupu lakini pungasese?
Sasa wewe ulikuwa unataka kushindana na nguli wa mjini? Mi connection kulia ninazo, kushoto kulia ninazo. Ulitaka kushindana na nguli wa mjini, nimekukomesha. Umeipata pressure ya shamba. Nilikuambia jana, nibebe hapa nipeleke chooni nikaoge, ukabisha katu katu. Nimekukomesha, nimekunyosha. Mama yangu, umejua kutrendi. Jamani vipi? Mbona makasiriko?
Nisikie.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta